Tu uweponi mwa Bwana. Asante sana Praise and Worship Team. Ndani ya mwezi huu wa kwanza tunatembea na kitu ambacho kinasema Yesu ni ukamilifu, na jana baba mchungaji aliweza kukazia kama ufunguo passcode ya kichwa cha somo cha mwezi huu ambao kinakwenda kwa jina la Yesu ni ukamilifu. Yesu ni ukamilifu. Kwa somo letu lina kichwa ambacho kinasema Yesu ni ukamilifu. Na kwa nini tunazungumzia kwamba Yesu kama ukamilifu? Ni kwamba utagundua ukamilifu wote ambao mwanadamu anautafuta kwenye maisha, ukamilifu wote ambao mimi na wewe tunautafuta kwenye haya maisha, Mungu ameuwekeza ndani ya Kristo. Na kabla Mungu hajawekeza huo ukamilifu katika Kristo, maandiko yanasema mwanadamu alipoumbwa na Mungu katika bustani ya Eden, Mungu akampa mwanadamu ukamilifu wote katika bustani ya Eden. Lakini maandiko yanasema baada ya anguko, mwanadamu kuanguka katika dhambi, mwanadamu ule ukamilifu wa Mungu ukaondoka ndani yake. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mpango pacha wa kumrejesha mimi na wewe au wa kumrejesha mwanadamu katika ule ukamilifu. Na maandiko yanasema kwamba Mungu aka impact, Mungu akaupandikiza, Mungu akawekeza ukamilifu wake ndani ya Kristo. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu, mimi kama mwanadamu, mimi na wewe, ili tuweze kupata ule ukamilifu katika maisha ambayo tunaishi sasa, ni lazima maisha yetu tuyawekeze ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amewekeza huo ukamilifu ndani ya Kristo. Kwa hiyo kumbe chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya Kristo kimebeba ukamilifu. Chochote kile ambacho kinapatikana ndani ya Kristo kina ukamilifu ndani yake. Kwa hakuna namna nyingine ambayo mwanadamu atatafuta ukamilifu. Hakuna namna nyingine ambapo mwanadamu atatafuta ukamilifu kwenye eneo lolote lile kwenye maisha yake, isipokuwa tu kuweka maisha yake ndani ya Kristo. Kwa kuyaweka maisha yetu ndani ya Kristo, tunapokea ule ukamilifu ambao Mungu kwa huo amewekeza ndani ya Kristo. Na naweza kuanza kwa kile kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa kwanza, tuanzie hapo. Waefeso mlango wa kwanza ule mstari wa 7 mpaka wa 12, lakini unaweza kuandika mpaka wa 14. Waefeso mlango wa kwanza ule mstari wa 7 mpaka wa 14. Maandiko yanasema katika yeye huyo, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake uliokusudiwa katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo, na katika yeye sisi nasi tulifanywa ulisi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza anazungumza hapo kwa habari, anasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Anatuelezea kwamba namna ambavyo Kristo alikuwa ni mwanakondoo wa kuchinjwa, amechinjwa kwa sababu ya dhambi zetu, ili sisi tupate msamaha na ukombozi wa dhambi zetu, maanake tuondoke na uharibifu tunaopata kutokana na dhambi tuliyokuwa nayo, Tuondoke na uharibifu ambao kwa huyo mwanadamu aliupatikana nao baada ya kutenda dhambi katika bustani ya Eden. Maana maandiko yanasema katika baada ya Adam kutenda dhambi akaondoka na kuwa mbali na uso wa Mungu. Lakini si tu uso wa Mungu, maandiko yanasema kwamba hata mazingira yakawa against Adam. Kwa Adam ili apate chakula alibidi alime sana na atakula kwa jasho, lazima ale kwa jasho. Yesu asifiwe. Kwa lazima apambane ili apate kula chakula. Lakini kabla hapo maandiko yanasema kwamba Adam alipokuwa Eden alikuwa amekaa na starehe, matunda yanaiva yenyewe tu, anakula tu kawaida, ana starehe, amekaa kwenye utulivu, kwa sababu alikuwa ana ukamilifu wote wa Mungu katika Eden. Lakini baada ya anguko, maandiko yanasema Adam alipotoka Eden, Adam akabidi atafute namna nyingine ya kumkaribia Mungu ili apokee ule ukamilifu. Sasa utaona Mungu anadhihirisha pendo lake kupitia Kristo. Katika ule mstari wa 7 anasema kwamba katika huyo Kristo tunapata masamaha ya dhambi, ukombozi katika dhambi, na si tu katika dhambi, na katika hata mazingira ambayo yamegeuka kinyume na mwanadamu. Kwa baada ya kula kwa jasho, unapokuwa ndani ya Kristo unapokea ule ukamilifu ambaye Kristo yeye anatufanya tuwe wakamilifu, kwa sababu yeye ni ukamilifu ndani yetu, hatuli tena kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya hiyo neema kwamba ametuachilia neema inayozidi mno. Ukienda mstari wa 8 anasema naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, sawasawa na wingi wa neema yake. Mungu amefunua hii neema katika Kristo, kwamba yoyote ambaye anaenda kwa Kristo apate kupokea hiyo neema, yoyote anayeingia kwa Kristo apate hiyo neema, ambaye ndiye Kristo mwenyewe, ambaye ndiyo ukamilifu. Kwa tunapoweka maisha yetu ndani ya Kristo, maana yake tunapokea ule ukamilifu ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Lakini hapa anazungumza kitu kingine cha ajabu mno kwenye mstari wa 8. Anasema si tu katika namna ya kuipokea neema bure, lazima tuipokee hiyo neema katika matendo yaliyojaa hekima na ujuzi. Bwana asifiwe. Na anapozungumzia hekima mahali hapa, anazungumzia kwamba uhalisia wa huyo Kristo, uhalisia wa hiyo neema ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukawa umesema kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea huo uhalisia wa Kristo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Watu wengi wanasema kwamba nimeokoka, lakini ule uhalisia wa Kristo ndani yako hamna. Ndio maana katika mstari wa 8 na kazia anasema kwamba katika hekima na ujuzi. Kwa lazima upate hekima ya kumjua huyo Kristo, upate hekima ya kumjua huyo Kristo ndani yako, upate uhalisia wa Kristo kwenye maisha yako. Lakini si hivyo, anasema pia katika ujuzi. Unapozungumzia ujuzi kwenye Biblia ya Kiingereza amesema understanding, maana tupate pia ufahamu katika huyo Kristo. Kwa sisi katika uhalisia wa jambo, lakini tupate huo ufahamu, na huo ufahamu utatupa sisi uhalisia katika Kristo. Kwa tunapopokea neema ya kumpokea Kristo kuwa ni Bwana na Wokovu, lakini kumpokea Kristo kama ukamilifu wetu, ni lazima tupokee katika ufahamu wa ndani, kujua kwamba huyu ni Kristo, na Kristo akiingia ndani yetu anatupa huo ukamilifu, na Kristo akiingia ndani yetu anatupa huo ukombozi na msamaha wa dhambi. Akiingia ndani yetu anaturejeshea ule ukamilifu ambao tumeupoteza katika Eden. Na baada ya kupokea huo ukamilifu, tuanze kutembea katika huo uhalisia wa namna ambavyo Kristo alivyo. Ndio maana kusoma katika kile kitabu cha Wakorintho, katika hizi habari za hekima na maarifa au ufahamu, ukisoma kile unaweza kaandika kitabu kitakusaidia kusoma baadaye. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 6 anazungumza kwa habari, anasema kwamba anazungumza hapa, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwafikie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa kuna namna ambavyo adui ana tabia kupofusha ufahamu wa mtu, ili tu usipate ufahamu, usipate uhalisia wa habari za Kristo kwenye maisha. Ndio maana pale nakazia kwamba sisi tunapokea tu ukombozi na msamaha wa dhambi na katika hiyo neema, wingi wa neema kupitia Kristo, lakini katika hekima na ujuzi. Kwa lazima ndani yako upokee ufahamu, na unaweza kupokea ufahamu. Ufahamu unakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa ukiona tunakwambia njoo kwenye kipindi, njoo kwenye kipindi, usudia masiku ya jioni ya asubuhi, njoo kwenye ibada, ni kukupa ufahamu, Utakaokukamilisha katika ukombozi, utakaokukamilisha katika Kristo, kumjua Kristo alivyo. Maana maandiko yanasema kwamba hawa watu wamepofusha fikra, maana ufahamu wao umefungwa kiasi kwamba injili inapohubiriwa, wanapotamka habari za Kristo, wenyewe hawapokei chochote, wanaona wanapoteza muda hawa, wanapoteza muda. Tunapokusanyika na kumtafuta Mungu, wanaona wanapoteza muda, lakini tunapompokea Kristo katika ufahamu wa namna hiyo, katika hekima ya namna hiyo, tunapokea ndani yetu kumjua Kristo namna alivyo, na Kristo anapoingia na kumjua namna alivyo kwenye maisha yetu, anatupa huo ukamilifu kwenye mambo yetu. Ndio maana tunasema Yesu ni ukamilifu. Na ndio maana kusoma tena hii sura ya Efeso, maandiko yanasema kwamba baada ya Mtume Paulo kuona kwamba watu hawa wanaweza wakapofusha fikra, anasema katika ile ule mstari hii wa Efeso 1 nisome pia, anasema akawaombea kwa Mungu, anaenda mbele za Mungu anawaombea, anawaombea. Kitu gani anachowaombea? Ni ili wapate hekima na ufahamu katika upeo wa ndani, namna Kristo alivyo, na atakapomfahamu Kristo alivyo ndani yao wapate ukamilifu, waanze kutembea katika huo ukamilifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma hiyo Efeso 1:17, nimeruka tena ila tunarudi pale pale 17, 17. Mungu, maandiko yanasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Na hapo kusoma mstari wa 8 anasema kwamba naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, alituzidishia huo ukombozi katika msalaba, katika Kristo, katika hekima na ufahamu, katika hekima na ujuzi. Mstari wa 17 anaomba, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo utagundua kumbe ni hekima ya Mungu na ni ufahamu wa Mungu unatupa sisi kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Na pale anazungumza kama kwamba tuifahamu siri ya Mungu ambaye ni Kristo, kwamba tunapompokea Kristo kwenye maisha yetu tunapokea ufahamu na hekima ya kumjua Mungu. So sio kwa ajili ya kupokea tu ukombozi, kumjua, kupokea ufahamu wa kujua kwamba sisi tumekombolewa, sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani, sisi tumekombolewa kwa njia ya msalaba, sisi tumekombolewa kutoka mautini kuingia uzimani, sisi tumekombolewa, si tena watumwa wa dhambi, isipokuwa ni watumwa wa uzima wa milele. Sisi tumekombolewa kutoka kwenye taabu na kuingia kwenye utimilifu wa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaingia kwa ujasiri, kwa sababu tumeelewa na kufahamu kwamba tumekombolewa kwa kitu cha thamani, na tukawaida kukombolewa, sisi sio wa kawaida, maana tumepokea ukamilifu ndani yetu. Ndio maana hapa maandiko anasema Paulo anaona ngoja watu hawa ili waelewe namna Kristo alivyo na namna ambavyo Kristo ni mkamilifu, ninawaombea Mungu afungue mioyo yao, atie nuru katika macho yao ya ndani, ili wapate na ufunuo, wapate kumjua Mungu. Na ukiendelea hapo anaanza kuzungumza namna ambavyo Mungu alivyokuwa mzuri na ukombozi ambao tunaupata katika Kristo ulivyokuwa mkuu kuliko kitu kingine. Anazungumza mstari wa 18, anasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tumwaminie jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anazungumza mambo mengi sana, anazungumza mambo ya utajiri, urithi. Sasa ni vitu vingi anazungumza ambavyo kila mtu anayemwamini Kristo na kumjua huyo Kristo katika hekima na maarifa, ndani yake kunatokea urithi usio wa kawaida, kunatokea ubora usio wa kawaida, kuna ukuu wa Mungu unaichipuka ndani ya huyu mtu. Maanake tunapomwamini Kristo ndani yetu, kuna ukuu wa kiungu unachipuka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kwa tunapozungumzia kwa habari ya Yesu ni ukamilifu ndani yetu, tunapomwamini Kristo, Kristo anatupa ndani yetu huo ukamilifu. Mwambie jirani yako, Kristo ni ukamilifu. Mwambie tena, Kristo ni ukamilifu. Na utagundua huu ufahamu ni utambuzi unaohitajika kutofautisha, na huu ufahamu ndio unatupa sisi kutofautisha kati ya kweli na uongo. Kwa mtu anaweza akaja akahubiri habari zingine hapa za Kristo, kusema hii si kweli ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufahamu wa kweli. Kweli ni nani? Ni Kristo. Kristo ndiye kweli.
Kwa unapokuwa umefunikwa, umempokea Kristo na Kristo anapoingia ndani yako na kuweka ule ukamilifu, unakuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya kweli ya Mungu na sio kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kusoma maandiko katika kitabu cha Korintho anasema kwamba si ajabu zaidi hata malaika hao wa giza hujifanya kama malaika wa nuru. Kwa huwa wanakujaga na ukweli unaofanana kabisa, lakini si kweli. Sasa ili uweze kutofautisha namna hiyo, lazima ndani yako upate ufahamu katika Kristo. Kwa Kristo anapokuja ndani yako haji tu kawaida, anakuja kukupa utimilifu katika kila eneo, ukamilifu katika kila eneo. Sasa unaweza kama kuchunguza ndani yako, kuna sehemu gani ambapo umepwaya, kuna sehemu gani ambapo unahitaji kukamilishwa, utagundua unahitaji tu Kristo akukamilishe, iwe katika biashara, iwe katika kumtafuta Mungu kwa bidii, iwe katika kuongoza kichwa chako katika Mungu, iwe katika kazi ambayo unayo, iwe katika miradi ambayo umeanzisha, familia, watoto, chochote ambacho Mungu amekupa mkono wako, utahitaji tu Kristo aingie kama ukamilifu, alafu yeye aliye mkamilifu wetu atupe sisi ndani yako, ndani yako, ndani yako ukamilifu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 9, anasema Waefeso 1:9, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na ulazi wake aliyekusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya dunia, naam katika yeye. Kwa utagundua jambo lingine, katika Kristo Mungu ameweka ukamilisho, ujumuisho wa mambo yote katika Kristo. Unapozungumzia mambo ya mbinguni yapo ndani ya Kristo, mambo ya duniani yapo ndani ya nani? Kristo. Kwa hakuna haja ya mwanadamu, mimi na wewe kama waamini katika Kristo, kuhangaika na jambo lingine isipokuwa kuhangaika kumtafuta Kristo. Kwa nini? Ndani ya huyo Kristo Mungu ameweka majumuisho, Mungu ameweka mambo yote ya mbinguni na ya duniani ndani ya nani? Kwa kumbe, baada ya mwamini, baada ya mimi na wewe kupambana na kitu kingine chochote kile, mimi na wewe inabidi tupambane katika Kristo, kwa sababu mpango wa Mungu wote wa mbinguni na duniani Mungu amewekeza ndani ya Kristo. Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia, tunapenda sana kutumia ule mstari 29:11, anasema najua mawazo ni ya ninyi, ni mawazo ya amani, kwamba nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa unapozungumzia mawazo, kuna sehemu nyingine anasema ninajua mipango ni wazo yao nini. Kwa hiyo utagundua mawazo yote ya Mungu, mipango yote ya Mungu juu ya mwanadamu, tumaini lote la Mungu juu ya mwanadamu ameliwekeza ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo instead mimi na wewe kupambana kitu kingine, ili tuweze kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yetu, tuweze kujua mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu, tuweze kujua tumaini la Mungu kwenye maisha yetu, tuweze kujua mafanikio yetu katika Mungu ndani yetu, lazima sisi tung'ang'ane na Kristo, kwa sababu mambo hayo yote Mungu amewekeza ndani ya Kristo. Kwa tunapozungumza Yesu ni ukamilifu, utapata sasa, unaanza kupata picha na kunielewa kwamba tunapozungumzia Yesu ni ukamilifu, unaanza kunielewa. Maanake kila jambo ambalo mwanadamu analihitaji duniani Mungu ameliwekeza, Mungu ameliweka ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Tunasema mawazo yale ambayo tunasema mawazo anatuwazia Mungu yote ameweka ndani ya Kristo. Kwa tunapokaa na Kristo, tunapojenga mahusiano yetu vizuri na Kristo, lazima tujue makusudi ya Mungu duniani ya sisi kuwepo duniani, makusudi ya Mungu kwenye kutoka kwenye nafasi ambayo amekupa, makusudi ya Mungu kwenye hatima ambayo amekuweka, makusudi ya Mungu kwenye kazi ambayo amekupa, biashara aliyokupa. Lazima uyajue makusudi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kiwango chako cha kukaa na Kristo na mahusiano yako na Kristo, na yale mahusiano yanakupa wewe kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Utakuta sehemu nyingine mtu anajiuliza, anasema yaani mimi nimekaa sehemu siwezi kujua mapenzi ya Mungu, yaani napataga shida kujua kusudi la Mungu katika eneo fulani. Unajua kuna kiwango cha mahusiano yako na Mungu kupitia Kristo hajakaa sawa. Mtu labda yupo kwenye kwaya, yupo kwenye ofisi fulani, lakini anasema asijui makusudi ya Mungu. Nipo tu hapa kila siku natafuta makusudi ya Mungu ni nini. Kila siku mtu natafuta makusudi. Unajua kuna kiwango cha kimahusiano na Mungu kupitia Kristo hakika, kwa sababu kila kitu Mungu, mipango yote ya Mungu, mipango yote ya Mungu, mipango yote ya Mungu, Mungu ameiwekeza hiyo mipango ndani ya Kristo. Na mimi ninapokaa ndani ya Kristo Napotengeneza mahusiano yangu na Kristo, daima lazima nirudi kwenye mpango wa Mungu, na naporudi kwenye mpango wa Mungu, maana yake nimeanza kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa utahitaji, utaona unamhitaji Kristo zaidi kuliko chochote unachokihitaji. Unamhitaji Kristo zaidi kuliko chochote unachokihitaji, chochote kile unachokihitaji. Na utagundua kuwa Mungu ameshapanga tangu milele kumfanya Kristo awe ndiye njia pekee ya kupata wokovu. Mungu ameshapanga tangu milele kumfanya Kristo awe ndiye njia pekee ya kupata wokovu, lakini si tu wokovu, na kupata huo ukamilisho wetu, na kupata huo ukamilisho wetu utaweza kutufanya kamili. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 14:6 anasema Kristo yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Hakuna mtu anaweza kupata wokovu, hakuna mtu anaweza kupata wokovu, hakuna mtu anaweza kupata ukamilisho, hakuna mtu anaweza kuwa kamili katika mambo yote isipokuwa amejiwekeza maisha yake ndani ya Kristo, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo Mungu amecreate, Mungu ameitengeneza kama mpango mwingine wa kufanya mwanadamu kupata wokovu, kama mpango mwingine wa kumfanya mwanadamu kuishi maisha yaliyojaa ukamilifu. Kristo ndiyo njia pekee. Kristo ndiyo njia pekee. Na ukamilifu wetu katika Kristo unatokea tu tunapoanza kuishi mpango na makusudi ya milele ya Mungu. Tunaweza kuandika jambo kubwa sana. Na ukamilifu wetu katika Kristo unatokea mara tu tunapoanza kuishi mpango na makusudi ya umilele wa Mungu. Kuishi mpango na makusudi ya umilele ya Mungu. Na ukamilifu wetu unatokea mara tu, ukamilifu wetu katika Kristo unatokea mara tu tunapoanza kuishi mpango na makusudi ya milele ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huyu mtu amekuwa mkamilifu ni pale tu ambapo Kristo ndani yake ameumbika akampa ile hekima na ufahamu, lakini pia Kristo akamkamilisha huyu mtu kuanza kuishi mpango na makusudi ya milele, makusudi ya Mungu yenye milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuseme leo tumekuwa kamili, tumekamilishwa katika Kristo, ni pale ambapo tumeanza kuishi kwenye mpango wa Mungu. Sasa naweza kuelezea kidogo hapa kidogo, nakuelezea kidogo hapa katika kile kitabu cha Mwanzo ambacho tumesema Mwanzo 1:26-27 anazungumzia namna ambavyo Mungu anamuumba mwanadamu Adamu, alafu anamwambia Adamu, anamweka kwenye ile bustani Eden. Alafu Mungu anatamani mwanadamu aishi kwenye mpango na mkakati ambao Mungu amemwandalia, kwamba wewe Adamu, nimekuwa kwenye bustani ya Eden, kazi yako nitakuwa ni kunipa mimi utukufu Mungu, basi kaa Eden. Kwa kila mtu anapoumbwa na Mungu, Mungu huwa ana tabia kumuumba mwanadamu na kusudi. Kwa hiyo umekaa hapo, maanake una kusudi na Mungu. Mungu ana mpango na wewe, na kama Mungu ana mpango na wewe, Mungu anatamani mimi na wewe tuishi katika huo mpango au tuishi kwenye hayo makusudi. Lakini baya zaidi, mwanadamu anapokuwa nje ya Kristo, kwa sababu ya lile anguko, hawezi kuishi kwenye mpango wala kusudi la Mungu. Mwanadamu anaanza kutafuta makusudi yake kwenye kusudi la Mungu. That is the problem. Kwa hiyo unagundua Adamu alikuwa anaishi kwenye mpango na kusudi la Mungu, lakini baada ya anguko Adamu anaacha kuishi kusudi la Mungu na mpango wa Mungu, ikaanza kumlazimu kurejesha yale mahusiano kwa njia ya sadaka ya kutoa kafara ili arudishwe kwenye mpango wa Mungu. Lakini Mungu amesema akatupa neema inayozidi Kristo, ili mimi na wewe sasa na sisi, ili tuweze kuishi katika ukamilifu wa Mungu. Mungu anaposema tuishi kwenye ukamilifu wake ni pale ambapo mimi na wewe kwa lile kusudi la Mungu kumuumba kila mtu mmoja mmoja, tuweze kuishi katika ile kusudi, tuweze kuishi katika huo mpango, tuweze kuishi kwenye hayo mawazo ya Mungu. Kwa maana yake katika lile page ambayo Mungu ametupa tuweze kuishi sawa sawa according to the plan, Ambazo Mungu ametuwekea tuishi kulingana na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa unapotembea utembee katika mpango wa Mungu, unapoishi uishi sawasawa na mpango wa Mungu, unapofanya biashara ufanye biashara sawasawa na mpango wa Mungu, unapolea watoto wako ulee katika ule mpango wa Mungu, unapofanya kila jambo ambalo Mungu anakupa mkononi kufanya ufanye sawasawa na mpango wa Mungu, na huo ndio ukamilifu wa mwanadamu katika Mungu. Sasa na kile kitabu cha Efeso wa pili, Waefeso mlango wa pili ule mstari wa 5 na wa 10. Waefeso mlango wa pili mstari wa 5 na wa 10 anasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Jambo la kwanza, Waefeso 2 mstari wa 5 na wa 10 anasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sawa. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Mstari wa 7, ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu wa awaye yote asijisifu, asije akajisifu. Mstari wa 10, maana tu kazi yake. Sikia sasa mstari wa 10, sikia mstari wa 10, maana tu kazi yake, maana tu kazi yake. Sisi ni kazi ya Mungu, sisi ni kazi ya Mungu duniani. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kwa maana yake, baada ya anguko, kwa kuwa tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo, maana yake tumeumbwa katika Kristo. Adamu wa kwanza anaumbwa na Mungu, lakini Adamu wa pili tunaumbwa katika Kristo. Maana yake tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo, maana yake tumeumbwa katika Kristo. Anasema maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa utagundua mwanadamu haishi kitu kingine na mwanadamu hataki kuishi kitu kingine. Mimi na wewe hatutaki kuishi kitu kingine isipokuwa mpango ambao Mungu tokea awali ameweza kuandalia. Kwa tulipozaliwa, tunapoendelea kukua, kila sehemu ambapo unapewa nafasi, unakaa kwenye nafasi, katika kila nafasi ambayo Mungu anakupa, katika kila uhai Mungu anakupa, katika kila mwaka ambao Mungu anakupa, maandiko yanasema Mungu ana plans, Mungu ana mipango na sisi. Mungu ameshaweka mawazo yake, Mungu ameshaweka mipango yake, Mungu ameshaweka makusudi yake ambayo mimi na wewe ninatupasa kutembea kwenye hayo makusudi ambayo tokea awali Mungu ametuandalia. Kwa hatuishi kitu kingine, hautakiwi kuishi kitu kingine kipya isipokuwa kuishi kwenye mpango wa Mungu. Na ili uweze kuishi kwenye mpango wa Mungu ni lazima ukamilishe katika Kristo. Yaani kwa lugha nyepesi, Kristo anatupa ukamilifu, na huo ukamilifu unaturudisha sisi tena Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Kristo kutukamilisha sisi, maana yake kwa lugha nyepesi ni kuturudisha Eden. Kwa nini nasema ni kurudisha Eden? Ni kwa sababu tunaporudi Eden tunaanza kuishi sawa sawa na mpango wa Mungu. Adamu anapokaa Eden alikuwa anakula matunda, anafanya kila kitu safi. Kwa hiyo mwanadamu aishi maisha safi. Ukifanya kila kitu kinachanua kwa sababu ya Kristo yuko ndani yako, lazima urudi Eden. Bwana Yesu asifiwe. Katika kelele nyingi za dunia hii, watu wa dunia wakiwa wanataabika, wanapiga kelele, kwa sababu sisi tuna ukamilifu ndani ya Kristo, tunapata utulivu. Wakati tunapiga kelele nyingine, sisi tumekaa kwenye utulivu. Sema hao wanaongea nini? Mbona sisi hatuelewi hiyo hali? Kwa nini? Tumekamilishwa. Na ukamilifu unatufanyaje? Unatupeleka sisi tusiwe watu wa kuyumbayumba, unatufanya sisi tusiwe watu wa kupapasa. Iwe inatufanya sisi tuishi kwenye mpango. Haleluya! Nataka nikupe hiyo raha iliyoje, yaani kwamba hamna kupapasa pasa, hatufanyi kwa kupapasa, tunafanya kwa uhakika. Kwa nini? Kwa nini hatuendi? Tunaenda njia ni hii, mpango wa Mungu ni huu hapa, kwenye red line, tutapita hapa. Ukitaka kwenda huko, nenda huko.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo tunarudishwa kwenye ukamilifu, na huu ukamilifu tunaozungumzia ni kwamba tunapoishi kwenye mpango wa Mungu, yale mapenzi ya Mungu, huo ndio ukamilifu wa mwanadamu katika Kristo, kwa sababu Kristo hajaja kufanya kitu kingine isipokuwa kufunua siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hakuna kuyumba, tunarudi Eden, tunastarehe Eden. Kwa wakati mwingine nimekwambia wanapata taabu, wanahangaika, lakini sisi tunajua Eden yetu ni hii, mpango wa Mungu ni huu. Hata katika hichi kipindi ambacho ni cha moto, kipindi hiki cha majaribu, mpango wa Mungu ni huu. Haleluya. Mwangalie mtu anaitwa Ayubu. Ayubu licha kutoka na wajibu na vitu yameondoka, lakini anasema mpango wa Mungu ni huu. Anasema licha ya mwili wangu nao haribika, nitamuona Bwana. Haleluya. Kwa hata sisi katika mazingira ambayo tunapita ya shida, ya tabu, tunaambia njia ni hii, mpango wa Mungu kwetu ni huu, tutamuona. Najua nina mipango na wewe kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kuna tumaini, tumaini, na hilo tumaini Mungu ameliwekeza katika Kristo. Kwa tunapojenga mahusiano yetu katika Kristo, tunarudi katika mpango na tumaini la Mungu. Kwa hatuendi nje, tunatembea ndani ya mpango wa Mungu, na tunapotembea ndani ya mpango wa Mungu kuna mambo mawili yanatokea. Jambo la kwanza, mwanadamu anapokea kufanikiwa. Jambo la pili, mwanadamu anapokea furaha. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya furaha duniani ni kuishi kwenye mpango wa nini? Ndio maana unaweza kuwa na fedha nyingi, una mali nyingi, lakini sio na furaha. Nikwambie tu siri, hakuna furaha iliyo kuu kama kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye kile eneo analokuwa. Utakuta kuna furaha tu, joy, joy inakuja tu ndani yako, furaha tu. Na mtu ukitaka kumwelezea furaha huwezi kumwelezea, sababu ni furaha ya mbingu, sio ya dunia hii. Bwana asifiwe. Wanasema wametoa wapi? Hebu tusome kitabu cha Ayubu hapo. Ayubu, tumalizie na kitabu cha Ayubu hapo. Ninakwambia unapoishi kwenye mpango wa Mungu kuna mambo mawili makubwa yanatokea. Jambo la kwanza, lazima ufanikiwe. Jambo la pili, lazima utokee, kuna furaha ya Mungu inatokea ndani yako. Kwa hakuna maisha ya huzuni ndani ya mtu anayemwamini Kristo. Hakuna maisha ya huzuni kwa mtu ambaye anakaa ndani ya Kristo. Hakuna kufeli, ni kufanikiwa kwa mtu anayekaa ndani ya Kristo, sababu anaishi kwenye mpango wa Mungu, na kila unapoishi kwenye mpango wa Mungu lazima kufanikiwa. Ayubu 36 mstari wa 9 mpaka wa 12. Ayubu 39, 36 mstari wa 9 na wa 12. Maandiko yanasema ndipo huonyesha matendo yao na makosa yao, ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Yeye huyafunua masikio yao wasikie maonyo, na kuwaagiza warudi kuacha uovu. Mstari wa 9 na wa 10 anazungumza kwamba watu pale tulisema kwenye Efeso mtu asijisifu kwa matendo yake, na hapa anasema kwamba watu wanajivuna kwa matendo yao, lakini pia Mungu anawapa maonyo na kuagiza warudi kuacha uovu. Mstari wa 11, kama wakisikia na kumtumikia, kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Bwana asifiwe. Kwa kila tunaposikia na kumpokea Kristo na kutumika katika Kristo na kumfanya kuwa Kristo ni Bwana na Wokovu na kumfanya Kristo kuwa ukamilifu wetu, jambo mojawapo katika kila jambo ambalo tunafanya, kwa sababu tutatembea na kuishi kwenye mpango wa Mungu, tunapokea kufanikiwa. Lakini si tu hivyo, tunapokea miaka ya furaha. Kwa hiyo ukiona unalialia sana itathmini mahusiano yako na Kristo hayako sawa. Ukiona kuna mahali hakuna mafanikio ya kuchangwa, tafakari pia ya kupasa kuongeza kiwango cha mahusiano yako na Kristo, kwa sababu katika Kristo tunapokea ukamilifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunagundua ukamilifu ambao tunaopokea katika Kristo ni kutembea na kuishi kwenye mpango wa Mungu, ni kutembea na kutenda mapenzi ya Mungu. Hicho tu. Na utagundua katika namna ambavyo Mungu anaturejesha katika Kristo, sio kwa ajili ya faida yetu sisi. Kristo anapokuja kutupa ukamilifu, Anapokuja kuondoa madhaifu yetu, Kristo anapokuja kuondoa kila hali ya kutokufanikiwa, kufanikiwa, sio kwa ajili ya faida yetu. Jambo la kwanza ni Mungu yeye kudhihirisha utukufu wake kupitia wewe. Kwa faida ya kwanza ni Mungu kupokea faida kupitia wewe, wamwone Mungu. Watu unapokaa kwenye biashara wamwone Kristo kupitia, wamwone kupitia wewe. Unapokaa kwenye kile eneo watu wamwone Mungu, kwenye uimbaji wamwone Mungu, kwenye huduma wamwone Mungu. Na baada ya Mungu kupata faida ile faida, kwa hiyo faida anayopata Mungu, Mungu anakupa kufanikiwa na furaha, miaka ya furaha. Bwana asifiwe. Kwa kila unapotimiza mapenzi ya Mungu, yani kila unapoishi kwenye mpango wa Mungu, maana yake Mungu lazima apate faida, kwa sababu utakuta unafanikiwa sana, na kwa kufanikiwa si kawaida, na wanasema ni kwa sababu ya Kristo ndani yangu. Kwa mtu akitaka kujua mafanikio yako anambia kwa sababu ya Kristo. Mtu akitaka kujua furaha yako anambia ni kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Na baada ya watu kumjua na kumtambua huyo Mungu katika huo utukufu wake, jambo linatokea, maanake unapokea kufanikiwa na miaka yenye furaha. Ndio maana tunasema Kristo ni utimilifu, Kristo ni ukamilifu. Na bahati mbaya kuna watu wameanza kuishi mpaka leo bado wanaishi peji ya kwanza. Yaani kama Mungu ameandika kitabu kwenye mpango wake amekuandikia peji 100, kuna watu wapo kwenye peji ya introduction. Bwana asifiwe. Hajaishi hata mpango mmoja kwa sababu yuko nje ya Kristo. Kwa hiyo uweze kuishi ile mpango mzima ambao Mungu ameandaa kwamba huyu atakaa, atakuja hapa, atakuwa ataingia hapa, atatoka hapa, ataingia hapa, atafanikiwa hapa, atakuwa hivi na hivi na hivi, atakuja atalala na babazi. Ni mpaka umekaa ndani ya Kristo. Maana unasema kwamba huyo Daudi akatumikia shauri la Mungu, akatumikia mapenzi ya Mungu, baadaye akalala na baba. Baada ya kumaliza kutumikia shauri la Mungu akalala na babazi. Kumbe mwanadamu lazima atumikie shauri la Mungu, na ili mimi nawe tutumikie mashauri, mapenzi, makusudi mahususi ya Mungu kutuumba katika umilele wake, ni lazima tukae ndani ya Kristo, na baada ya hapo utakuta unafanikiwa, na baada ya hapo unakuta furaha, na baada ya hapo unakuta unastawi, unachanua, unaongezeka. Bwana Mungu, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Unaweza kuwa umeendelea kujichunguza ndani yako na wengine umetoka kwenye mpango wa Mungu kabisa, na mwingine saa ingine hujui kama umetoka kwenye nje, upo nje ya mpango wa Mungu, lakini mpango wa Mungu ni kukaa ndani ya Kristo. Unapokaa ndani ya Kristo, maanake ndani yako unarejeshwa, ndani yako unarejeshwa kwenye mpango wa Mungu, unarejeshwa kwenye mpango wa Mungu. Kwa inawezekana hujaishi hata peji moja ya sasa umetembea, au saa ingine unatoka unaingia kwenye mpango wa Mungu, unatoka unaingia kwenye mpango wa Mungu. Neema ya Mungu iko, neema ya Mungu iko, neema izidi. Ni mwaliko mwingine tena katika jioni njema ambayo Mungu ametupa. Mungu aliye mkamilifu, unaweza kuingia tu mbele za Bwana kwa rehema, kwa toba, lakini ukimwomba Mungu katika Kristo, Kristo Mungu akukamilisha. Kristo ni ukamilifu, Kristo ni ukamilifu, Kristo ni ukamilifu. Baada ya hapo utaanza kuona unatembea kwenye kiwango kingine cha ukamilifu wa Mungu kwenye maisha yako.